Tunaanza na gula tanzia ambapo mazishi ya Faiz Faraj, mwanafunzi wa umri wa miaka 3 katika shule ya msingi ya Gilgil Hills huko kaunti ya Nakuru, yamefanyika Jumamosi hii, siku moja tu baada ya mwanafunzi huyo kufariki shuleni katika hali tatanishi. Taarifa kutoka shule hiyo ilisema kwamba mwanafunzi huyo alikufa maji katika kidimbwi cha samaki shuleni, ila ripoti ya upasuaji ya mwili wa mwenda zake ilipinga madai hayo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu
Bridget Ngana.
Kwenye makafani ya hospitali ya Gilgil, familia ya Faiz Faraj iligubikwa na huzuni ya kumpoteza mwanao aliyeondoka nyumbani Ijumaa kwenda shule, ila hakurejea nyumbani, kwani wazazi walipigiwa simu na kuarifiwa mwanao hakuwa anahisi vyema.
Pigia mwalimu huo Teacher Maureen, akaniambia mtoto alishikwa na fever, alikuwa anakaa dull, ndo akamkimbiza Mathare. Nikamuuliza kuna shida ingine, akasema hakuna, akakata simu.
Kulingana na wazazi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Gilgil Hills ndiye aliyewaarifu kuwa Faiz alikufa maji kwa kidimbwi cha samaki shuleni.
The boy was just found at some point in our school after a search for him in water in our fish pond. And that we think is the cause of his demise. And I think it has also been confirmed by the pathological report that we have received.
Kulingana na ile venye statement yao wanasema ati mtoto amekufia pool na mtoto vijana na pia bodi ya mtoto kuangalia juu mtoto ni msafi na hiyo maji ya pool ni chafu sana. Ingekuwa na mtoto amekufia kwa pool, ningeona ile uchafu ya mwili or ni venye mtoto kama mtoto akufunga kwa maji huwa na struggle mdomo, ungeona hata hizo uchafu za hiyo pool, na hizo zote sijaona. But hospitali pia kuona mtoto ako na povu kwa mdomo na mapua, juu najiuliza mtu akikufia kwa maji povu inatokea na wapi hapo?
Mimi nataka kujua huyo mtoto akianguka kwa fish pond, hao walimu walikuwa wapi? Kazi yao ni gani?
Wazazi pia wakidai kuwa shule ilikiuka maelekezo yao ya hospitali waliopendelea mwanao atibiwe iwapo angekuwa mgonjwa shuleni.
Nikamuuliza kwa nini amemkimbiza Mathare na wanajuanga mtoto akigonjeka tunampelekanga St Mark ama Komboni, 'cause huko ndo kuna facilities poa.
Wazazi wa Faiz walifika shuleni Jumamosi kupata majibu kutoka mwalimu mkuu wa shule bila mafanikio, huku kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Gilgil Winston Mwakio akisema kisa hicho kinachunguzwa na maafisa wa jinai.
Ni mtu mgani huyu anaweza kufa kwa maji na tumbo isikuwe na maji? Huyo mtoto I was there, mtoto akifanyiwa postmortem na hakuna hata tone moja la maji.
Everyone is devastated here. And so take it from us that your loss is our loss. And we will support the family in any way we can.
Faiz alizikwa kulingana na itikadi za dini ya Kiislamu huku familia yake ikililia haki. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Nam, asante sana Bridget Ngana, taarifa nzito hiyo.
Twasema makiwa kwa familia hiyo ya Faraj.
Makiwa. Na.